Kwenye yule ambaye ni mdau wetu ambaye kuna na wachambuzi, basi unapokuwa angalau kuna mechi, basi aende hata mwamuzi mmoja ambaye au mkufunzi ambaye anazijua sheria aweze kuzungumzia, kwa sababu wao tayari wanakuta wanaulizana, hii rangi ni nyeupe hapa, kila mmoja hii mic hapa rangi gani? Nakaa wanaichambua, huyu anasema nyeupe, huyu anasema blue. Watu wa media hao wanaojiita wachambuzi angalau wakae waweze kufahamu na kutafsiri zile sheria.
Nyie mnaojiita wachambuzi nyie kina GEFF Lea nyinyi.
Bana Maulid, mimi hapo ninajibu kwa Wallace.
Lipi jibu gani?
Unajua mimi mara nyingi sana huwa nafanya kazi kama mtangazaji. Leo hii tu hapa kutokana ndani humu namba kidogo imepungua,
Leo umeingia mguu mwingine.
nimeamua kukaa upande wa pili. Mimi nataka nimwambie tu president kama ananisikia huko alipo. Mara nyingi sana wao wamekuwa wazungumzaji, wanafanya clarification baada ya kupigwa, lakini wanatafutwa kabla ya kupigwa, hawataki kuzungumza. Lakini wakishasikia watu wamezungumza, sasa wametoa mitazamo yao, wao ndo wanatoa panga kusema kwamba hili jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi. Yani ni zaidi ya mara moja. Leo hii mimi nikwambie Maulid, wewe una access ya kumpata katibu mkuu wa shirikisho. Yametokea mambo mangapi? Hakuna jambo kubwa hapa kama jambo la mkataba wa GSM na shirikisho. Lakini ndo sehemu ambapo tulitegemea sisi kuona watu kama TFF wanatoka front, mtendaji mkuu wa shirikisho anazungumza mambo makini kama haya ili kuwaweka watu wazi. Alishindwa kulifanya hilo jambo. Watu wamepiga, wanaonekana wachambuzi wabaya. Lakini juzi hapa ulimpigia desk officer wa shirikisho Leslie Liunda atoe clarification ya matatizo yaliyopo ya waamuzi kwa yale yote ambayo yalikuwa yamezungumzwa. Unaona kuhusu waamuzi, majibu yake yalikuwa yapi?
Jeff, wale wanaojiita wachambuzi kwanza, wale wanaojiita wachambuzi moja, lakini la pili umewasikia pia waamuzi wakishangilia kwa nguvu sana baada ya rais kutoa hii kauli, yani maanake wanamuunga mkono kuona kwamba mnawasema sana waamuzi, lakini pia wale wanaojiita wachambuzi, mnajiita hivyo, kumbe nyinyi sio wachambuzi nyinyi.
Yeah. No, unajua kila mtu anaweza akaweka tafsiri yake, lakini basically sisi ni wanahabari kama wanahabari wengine, kwa sababu kwa mfano mimi hapa binafsi na taaluma ya habari, wachambuzi wengi, kwa sababu these days huwezi ukakaa kwenye mic bila kupata at least formal training ya habari na masuala ya media na communications. Kwa hivyo inawezekana kauli yake ikawa imelenga kudhihaki, lakini sidhani kama nafasi yake kama custodian namba moja wa mchezo unaopendwa kuliko michezo yote hapa nchini, yuko kwenye nafasi ya kudhihaki kundi ambalo mimi naamini yeye kuna baadhi ya watu ambao hao hao ambao wamesema wanaojiita ni watu ambao wako karibu naye, wanasukuma ajenda zake, wanamuunga mkono na anawatumia katika hilo. Sidhani kama katika vitu kwa mfano kama uchaguzi wa TFF hana watu ambao anazungumza nao na wanapanga mikakati kwamba bwana, hebu nenda kazungumze hili kwa niaba yangu, kwa sababu by the way namjua, siwezi kuzungumza hili bila kuwa na prior knowledge. Lakini kitu kimoja ambacho turudi nyuma, na hili linaweza likawa hata halihusu mpira, linahusu binadamu, even though nikiri kwamba siko kwenye nafasi yoyote ya kuzungumzia ubinadamu wa mtu mwingine, lakini kama custodian wa mchezo ambao tunaupenda wote, kuna baadhi ya wakati ndugu Wallace huwa anajisahau.
Anajisahau vipi yani?
Kuna wakati yeye kama kwa nafasi yake kuna vitu hapaswi kuvizingatia sana. Kwa mfano inaelekea Wallace ana tatizo sana na watu wakimhoji baadhi ya vitu. Sasa sidhani kama yeye alikuwa amejiandaa kwamba anapoingia katika urais kila kitu anachotaka yeye kiwe au kila kitu anavyotaka yeye kufanya kazi, alikuwa anataka watu wampe endorsement tu, hakuwa anataka challenge, hakuwa anataka ushauri na vitu vingine.
Lakini Jeff anachokisema rais ni kwamba nyinyi kama wachambuzi wakati mwingine mnazungumza vitu ambavyo hamvielewi, na ndio maana ameenda mbele zaidi, anasema mpewe hata semina muweze kujua mabadiliko ya sheria hizi za waamuzi na vitu kama hivyo.
No, I get his point. I get his point. Lakini hicho anachokisema yeye sidhani kama leo hii hizi mainstream media, Razak, zinaweza zikaweka mchambuzi ambaye hajui sheria ya offside, au wewe yupo, manake hapa tuko wachambuzi wengi. Kuna yeyote kati yetu hapa ambaye unajua wewe hajui hata basic knowledge ya sheria za mpira 17?
Mnajua wengine makocha kabisa nyinyi.
Manake ndio tafsiri ya kauli ya Wallace hiyo kwamba kuna watu hawajui.
Naam.
Yes, Lakini sio katika hizi mainstream media. Yes, labda wapo upcoming pundits ambao yeye labda amekuwa akiwasikiliza sana kuliko wale ambao wako kwenye hizi mainstream media. Kwa hivyo lakini hii si issue ambayo imeanzia hapa. Labda kama unahisi kwamba mimi nazungumza hili kwa sababu ya hapa, tuna jingo hapa ambayo imenukuu sauti ya Wallace akiwa anamwambia Babu Cheche arudi shule. Yeye Wallace anajuaje kama Babu Cheche hajasoma? Umeelewa? Kwa hivyo imekuwa ni kawaida yake, amekuwa ni mtu wa kupanic, na mimi nakwambia hili sio kwa sababu ya hii incident ya Babu Cheche tu, kuna vitu vingi tu ambavyo mimi navijua personally, maybe hapa si mahali pa kuzungumza. Kwa hivyo yeye kama rais lazima awe na kifua cha kuchukua maoni ya watu, na si maoni yote yatakuwa mazuri, sawa, yapo mengine yatakuwa mabaya.
Sports Headquarters.
Waona swali lako ndio yale maswali ya kizushi, kwa sababu basi una nia zako nyingine na una ajenda zako. Hilo swali lako naomba uje upate ufafanuzi. Mimi ndio rais wa mpira Tanzania, wale wanacheza nini? Kanuni na katiba yetu na regulation ya bodi ya ligi, sisi bado ndio wasimamizi wa kila kitu, na ndio maana tumekuwepo pale. Sasa wewe ambaye unaona sio sawa, ndio nakuomba uende shule.
Headquarters.